Okay.
Yeah.
Sawa.
Mimi nina swali moja kwake kabla hujaendelea.
Mm.
Kabla hatujakizungumzia kitabu ambacho chenyewe kinaitwa Thubutu Kufanikiwa, kuna mtu mwingine hajitambui kama tayari ameshafanikiwa, yupo kwenye process ya kufanikiwa ama anahitaji kufanikiwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Embu kwa uchache sana, kwa sababu wewe tayari umeshavisasambua. Ili ufanikiwe basi fanya, pitia njia hii, anza hapa mpaka mwisho kumaliza.
Ndio.
Na mtu akiwa serious akafuatiza vile vyote ambavyo umeviandika humu, kwa namna moja ama nyingine hatobakia pale alipokuwa.
Ndio.
Mtu ili ajione amefanikiwa ni lazima aweje?
Mtu ili aweze kufanikiwa ni kwanza lazima,
Mtu ambaye tayari ameshafanikiwa ili ajione yeye tayari ameshafanikiwa anatakiwa aweje?
inategemea mtu anatafsiri mafanikio kwa tafsiri ipi.
Okay.
Lakini mimi mafanikio naona ni kuweza kutekeleza kikamilifu kile ambacho unawaza kichwani ambacho ni cha maendeleo. Kwa mfano, mtu amewaza kwamba yani natamani nifanye ufugaji niweze kutengeneza pesa.
Okay.
Sasa kutoka kutoa kile kitu kichwani, wazo la kufanya ufugaji, akaamua kwenda kulifanyia kazi, akafanya labda utafiti ili niweze kufanya ufugaji labda wa kuku au wa mbuzi, nahitaji labda banda la namna gani, litanigharimu kiasi gani, huu ufugaji je, naweza nikafanyia hapa nyumbani ama hapa nyumbani nafasi haitoshi, je nifanyeje, nitahitaji utaalamu gani, nataka kufuga kienyeji ama kitaalamu zaidi, nataka kufuga labda kuku wa kisasa ama wa kienyeji ama mbuzi wa kisasa au wa kienyeji na kadhalika. Kwa hiyo anatafuta zile taarifa zote, alafu analitekeleza lile jambo kwa mafanikio.
Anaamka na kufanya, sio kila siku inakuwa
Anaamka na kufanya, sio kwamba kila siku mtu anasema unajua mimi kuna siku tu, yani kuna siku mimi, ipo siku mtaniambia, mpo hapa mnaona, yani kuna siku nitafanya 1 2 3.
Ipo siku.
Siku zinakwenda, mwisho mtu anazeeka, anafariki, hakuwahi kufanya kile alichokuwa amekiwazia kichwani. Kwa hiyo mafanikio mimi nayatafsiri kwa sababu kila mtu ana malengo yake ya aina tofauti. Mimi malengo yangu yanaweza yasilingane na wewe ndugu mtangazaji.
Mm.
Ehe, lakini mafanikio ni kuweza kuyatekeleza yale malengo ambayo mtu umejiwekea na yakaweza kuonekana
Kwa vile ambavyo ulikuwa unatarajia.
kwa vitendo, kwa vile ambavyo umepanga na vile ambavyo ulikuwa unatarajia.
Okay. Okay.
Ndio.
Okay, umeelewa sasa.
Sawa, nimeielewa.
Sio kumiliki magari sijui manini ndo unajiita umefanikiwa sana,
Kama ulikuwa unatamani kumiliki magari, ukamiliki magari, basi umefanikiwa kwenye kumiliki magari.
afu ukamiliki. Sawa.
Si ndio hivyo?
Ni sahihi.
Eh.
Na pia mafanikio yanaendana na hatua kwa hatua.
Mm.
Yaani kuna mtu mwingine yeye anaweza kuwa anawazia sasa hivi mafanikio kwake labda ni kuweza kumudu kulipa gharama za pango la nyumba anayoishi.
Mm. Mm. Na akaweza kulipa.
Labda kama na akaweza kulipa, labda ilikuwa ni shilingi 50,000 kwa mwezi.
Mm.
Ilikuwa inamhenyesha kweli, lakini amepambana, kipato chake kimeweza kuongezeka kiasi kwamba sasa yuko comfortable kuweza kulipa shilingi 50,000 kwenye lile pango.
Mm.
Akishafikia hiyo hatua, hatakiwi kubaki hapo sasa akaridhika, anatakiwa tena awaze kitu kikubwa
Aongeze kitu kingine.
Kikubwa zaidi.
zaidi. Kwa hiyo tunatofautiana kwa sababu levels nazo ziko tofauti. Mwingine anaweza kusema mafanikio kununua gari aina ya Vitz, mwingine anaendesha Range, anataka apate mafanikio labda kujenga kiwanda. Kwa hiyo tafsiri ni tofauti kulingana na wakati na level ambayo mtu amefikia kwa wakati husika.
Mm. Tunatofautiana. Sawa, ndugu yangu mlevi hapa, yeye mafanikio yake akipata bia mbili, hayo ndio mafanikio kwa siku ya leo.
Waambiaje watu ambao wanachukua nakala zako?
Mimi naambia wasome, kwa sababu kama nilivyosema, mimi ningetamani nikutane na mtu mmoja mmoja nimshauri kwamba fanya hivi, fanya hivi, nimtie moyo. Na wale ambao wanapata nafasi ya kuonana nao huwa wanafanya hivyo. Lakini sitaweza kuwafikia watu wote kwa haraka kama ambavyo mtu nitaweza kumfikia kupitia kitabu. Kwa hiyo kitabu ni maandishi tu ambayo wewe unapokea mawazo kutoka kwa yule aliyeandika kuja kwako ili aweze kukupa motisha ya kuweza kufanya mambo fulani fulani kwa ajili ya maendeleo yako.
Mm.
Kwa hiyo hii kasumba ya kusema Watanzania hatupendi kusoma, nafikiri Watanzania wote kila mtu akiulizwa anapenda kupata maendeleo atasema ndio. Sasa kama unapenda kupata maendeleo, pata maarifa.
Okay.
Alafu ukishapata maarifa, yafanyie kazi yale maarifa. Alafu uone matokeo yatakuwaje. Kwa Kwa nia sio kusema wewe usome makaratasi. Sisi tunakuambia soma makaratasi ili kupitia njia hiyo yale maarifa uweze kuyahamishia kwako, halafu uyafanyie kazi, halafu yalete impact positive kwenye maisha yako, yalete mrejesho chanya kwenye maisha yako.
Okay.
Kupitia